Japokuwa ana zaidi ya miaka 17 kwenye industry ya music duniani, Chris Brown all the way kutoka Plaston Marekani, lakini bado ana kiu ya kuzidi kuwafurahisha mashabiki zake. Ama kwa sentence nyingine unaweza kusema kwamba Chris Brown hajaizoea kazi yake, japokuwa ana mashabiki wengi sana, ana fan base kubwa sana na tayari amejitengenezea ukubwa sana akiwa na zaidi ya miaka 17 katika industry, lakini still bado ana kiu ya kuwafurahisha mashabiki zake, haswa pale ambapo anakuwa katika jukwaa, yani kwenye matamasha. Chris Brown amefanya matamasha mengi sana ya music katika career yake ya music, lakini bado haimfanyi kuzoea jukwaa. Breeze amefunguka kupitia kwenye mahojiano na Big Boy TV kwa ziara yake ijayo pamoja na rapper Lil Baby ambayo inaitwa One of Them Ones, inamfanya awe na wasiwasi na kumnyima usingizi kabisa, kwani anataka kuhakikisha anawapa furaha mashabiki zake ambao wamelipia pesa kwenda kutazama performance ama show hiyo. Ziara hiyo ya kimuziki kwa Chris Brown na rapper Lil Baby ambayo itazunguka kwenye miji 27 ya kaskazini mwa Marekani itaanza Julai 15 mwaka huu. So hii inaonyesha vile ambavyo msanii Chris Brown alivyokuwa bado ana kiu ya kuendeleza kutangaza muziki wake katika namna ya kuwa tofauti katika majukwaa yake tofauti tofauti ambapo anakwenda kuperform kama hii show ya One of Them Ones akishirikiana na rapper Lil Baby, performance ambayo inamnyima usingizi akiwaza vile ambavyo ataweza kufanya show yake katika namna ya tofauti ili kuwafurahisha mashabiki zake waendelee kumsupport na kusupport career yake ya music. We mwanafamilia wa E Trending na Rick Media, unahisi kwa Tanzania ni msanii yupi ambaye ana ukubwa, ni mkubwa sana, muziki wake umekwenda sana, lakini still bado ana kiu ya kuwafanya mashabiki zake wazidi kufurahia muziki wake, lakini pia ana kiu ya kuwafanya mashabiki zake waendelee kumsupport ijapokuwa tayari ana fan base kubwa? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.